Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend na kupasua headlines za mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, raia wa Zambia. Hapa tukienda kuongelea kiungo machachari Locomotive Fenti box to box midfielder Larry Kamuchacha Bwalya. Ni moja kati ya wachezaji ambao tumeona waliweza kusajiliwa na Simba katika dirisha kubwa la usajili, lakini kwa upande mwingine tunaona mchezaji huyo kwa sasa hayupo katika kikosi cha Simba Sports Club na kuibua maswali kwa wadau wengi wa soka nchini, hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wakijiuliza Larry Bwalya akaenda wapi, kwa sababu hamna taarifa zinazosema kwamba mchezaji huyu ni majeruhi ama amekumbwa na nini, kwa sababu ikumbukwe mechi yake ya mwisho kuonekana katika kikosi cha Simba ni mechi ya Simba waliocheza katika uwanja wa Shamrabedi jijini Arusha, ambapo Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 7-0 dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Sasa tuliona mchezaji huyu alikuwa sehemu ya wachezaji wa akiba, na baada ya hapo tukashuhudia tena katika mchezo wa nyuma dhidi ya Yanga aliweza kuanza kupata nafasi ya kuanza katika mchezo huo, lakini baada ya mchezo huo wa Coastal Union na Tanga mchezaji huyu hakuonekana tena sehemu yoyote ile ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini ifahamike kwamba alikuwa ni miongoni mwa wachezaji 25 ambao walijumuishwa katika kikosi cha Simba ambacho kiliweza kushiriki mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Plateau United, lakini katika mchezo wa kwanza kule Abuja hakuweza kuwekwa sehemu ya kikosi. Vile vile mchezaji huyu hakuweza kuwekwa katika mchezo wa marudiano. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia mchezo uliofuatia wa Simba baada ya kumaliza mashindano haya makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, walicheza na Polisi Tanzania na Larry Bwalya hakuwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club. Vile vile tukamshuhudia Bwalya katika mchezo dhidi ya Mbeya City hakuwa sehemu ya kikosi. Kwa hiyo maswali mengi yameendelea kwa mashabiki wa Simba na wengi wakitamani kumuona mchezaji huyo akirudi ama arudishwe katika kikosi cha Simba. Sasa majibu yako hivi kuhusiana na mchezaji huyu wa klabu ya soka ya Simba, kwa nini anakosekana katika mechi za Simba Sports Club japokuwa hana majeruhi, hana chochote kile? Unavyoambiwa kupitia kwa moja ya wasemaji wa klabu ya soka ya Simba waliweza kuthibitisha kusema kwamba Larry Bwalya yupo nchini kwao Zambia na alienda kufanya le taratibu za kifamilia. Kulikuwa na matatizo ya kifamilia na kama mchezaji basi alitakiwa kuwepo kufanya masuluhisho katika familia yake. Hiyo ndiyo sababu inayomfanya mchezaji huyo mpaka sasa hivi kukosekana katika kikosi cha Simba Sports Club kutokana na matatizo ya kifamilia. Watu wengi wameweza kummiss mchezaji huyu na kuona kwamba bado ana umuhimu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi na inahitajika aje arudi, kwa sababu ukiangalia Simba kwa sasa sehemu ya kiungo tunaona imezidiwa. Tukiangalia katika mchezo wa Simba dhidi ya Polisi Tanzania, Simba aliweza kushikwa katikati. Ukiangalia mchezaji mkuu hakuweza kuanza, aliweza kuanza Mzamiru pamoja na Saidi Ndemla, lakini kwa upande mwingine mashabiki wengi waliweza kulalamika na kusema kwamba Simba kwa upande wa katikati imepotea, wanajaribu tu kucheza lakini hawako form. Na moja kati ya wachezaji ambao wanakumbukwa kwa kuwa na mchango mkubwa sehemu ya katikati ni Larry Kamuchacha Bwalya, moja kati ya viungo ambao wana sprinti na ni kiungo ambaye anachezesha popote pale akiwa uwanjani, anajua kupiga zile pasi. Tunaweza kusema ni moja kati ya wachezaji ambao wanajitahidi sana kufanya ile majukumu yao ya kiungo wa katikati. Lakini kwa upande mwingine mchezaji huyo kwa sasa huenda muda wowote kuanzia sasa hivi tunavyoongea akarudi nchini kuungana na mabingwa mara tatu mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara Simba Sports Club kwa ajili ya kupigania makombe wanayoshiriki. Ukiangalia Simba wanashiriki klabu bingwa barani Afrika, vile ligi kuu Tanzania bara. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unamkubali vipi kiungo Larry Bwalya? Je, kutokana na Larry Bwalya kukosekana katika kikosi cha Simba Sports Club, pengo limeonekana ama lijaonekana? Tuambie katika session ya maoni. Asante, bye bye.